Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo. Tuongozwe na neno la Mungu, Mathayo sura ya 15 aya 29 mpaka 37. Tusome mahali hapa ili tuweze kutafakari kwa pamoja. Yesu akaondoka huko akafika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, kwa kuwa yapata siku tatu wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate makanda 7 yamejaa. Ndugu zangu, wenye shida ni wengi, na wenye shida ni wengi, na watu hao wanakuja kwa Yesu Kristo. Tumesikia hapa kwanza habari ya kwanza ni Yesu Kristo kufanya miujiza ya kuwaponya watu. Wayahudi wale mpaka leo wana matatizo makubwa sana ya kuwa kati yao watu wenye ulemavu, bubu hao, viziwi hao na vipofu hao. Lakini viziwi na mabubu ni watu waliowahanga wa tabia ya Wayahudi wenyewe kuoana watu wa karibu karibu. Wayahudi hawataki kuchangamana na watu wa makabila mbalimbali na watu wa mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuoana wana kule kindugu ndugu kule ndio kunasababisha matatizo hayo ya ulemavu. Ndio maana Kanisa Katoliki huwa linakataa watu walio jirani jirani kuoana, na kama wanaoana namna hiyo watu, hiyo inaitwa porneia, ni aina ya uzinzi mbaya unaovunjisha na kutengua ndoa yoyote ile. Basi kwa vyovyote hao tuwahurumie. Jambo hilo lipo na lilikuwepo kati yao tangu zamani zile. Walikuja kwa Yesu, walipokuja kwa Yesu kawaponya na walifurahi sana. Na Yesu katika kuwasaidia watu wenye matatizo halisi kama haya, alijipatia wafuasi wengi, na walikuwa wanaweza kumsikiliza siku na hadi siku mpaka siku tatu kama tulivyosikia leo. Kwa hiyo watu walikuweza kushikamana na Yesu Kristo kwa sababu alikuwa anasaidia matatizo ya kweli na hakuwa mwongo, na hivi watu walimpenda. Sasa akawalisha huko mwishoni kwa mikate aliyoiongeza yeye mwenyewe. Jambo hili nataka kutuambia kwamba Yesu Kristo atakapoiacha Ekaristi Takatifu atataka tupate msaada sisi watu wote, tumwendee watu wote wenye matatizo aina yoyote yale, na tukae na Yesu Kristo kwa sababu yeye si mwongo, Fanyi kama wanavyoweza kufanya watu wengine, kwamba tukiwaendea tunajipeleka wenyewe katika moto, tunakwenda kuliwa, tunakwenda kuwatumikia watu wengine. Yesu Kristo hakuja kwa ajili ya kutumikiwa, bali kutumikia. Ndio maana amefanya kazi ya kuwaponya, amefanya kazi baadaye kuwalisha watu na kadhalika. Ya haya yanayotokea katika au tunayosikia katika somo hili, tufundishe leo. Leo kuna watu wanaojipatia nafasi au wanaojitwisha wenyewe nafasi ya Yesu Kristo na kufanya mambo hayo hayo mawili kwa kinyume chake. Badala ya kuwaponya watu, wanawatengeneza wagonjwa feki na hivyo kuzubaisha huu ulimwengu, tengeneza viwete wa uongo, kutengeneza mabubu wa uongo, kutengeneza viziwi wa uongo, ili wajionyeshe kwamba wanaponya. Na watu wakiwasogelea tu, watu wale wanakuwa maduka yao, watachangishwa pesa, watachangishwa vitu gani sijui, na kujinenepesha wao. Badala ya wao kuwalisha wale wanaowafuata wanawalisha hawa watu ambao ni wakorofi, wahuni wa kiroho, matapeli wa kiroho. Kwa hiyo basi Yesu Kristo awasamehe watu kama hawa, na sisi wenyewe tusisubutu kuwa watu wa namna hiyo. Tuwe kama Yesu Kristo. Kama ni kuwasaidia watu, tuwasaidie watu wa kweli, na watu wakitusogea, watu wale wasiwe ndio mtaji wetu wa kuwala, ila sisi tuendelee kuwasaidia. Huu mpango, utaratibu wa wachungaji, sijui manabii, mitume, sijui akina nani, sijui labda wakati mwingine mapadre, sijui labda maaskofu pia, kuwafanyia watu miujiza feki, na watu wale wanapojisogeza kwao kuwala walichonacho mfukoni, ni dhambi kubwa sana. Tusitumie dhiki za watu kwa ajili ya kujinufaisha. Tusiishi methali ya kufa kufaana, ila sisi tuwe watu wenye kuakisi mapendo ya Yesu Kristo, kuwasaidia watu katika matatizo yao ya kweli, na watu wale kutokuwa au kutokufanywa mtaji wetu. Kuwatumia maskini, watu wenye dhiki kama mtaji wetu ni kujitafutia wenyewe mawe ya kutuchomea moto katika jehanamu. Mungu mwenyewe atusaidie na tuokoe na kishawishi hiki cha kujipatia mali kupitia uongo na kupitia dhiki za watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.